Wote, mkurugenzi, wasaidizi wangu, makamu, waheshimiwa madiwani mliopo hapa, lakini kipekee kabisa kumshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa uliyofanya. Na ile tarehe 12 mwezi wa 4 kwenye kikao cha wadau wa kilimo, wewe ndio uliyehutubia na kumaliza ajenda hii, na sisi tukasimama kwenye maelekezo yako. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kipekee kabisa, lakini niwashukuru kipekee viongozi wote wa AMCOS. Kwanza ushirika kwetu ndio unarudi dudu na anzaanza upya hivi, ni kama kitu kigeni kigeni. Hatuna elimu ya kutosha, hatuna uzoefu wa kutosha, lakini tumejitahidi, tumefanya kazi vizuri. Ni jambo la kujipongeza sana. Mungu awabariki. Tumemaliza mfumo mwaka huu, tumehitimisha leo. Tutakuwa na vikao mbalimbali. Nadhani mkurugenzi baadaye tutakapokuwa tumekaa tutatoa maelekezo. Lazima tukutane ili tuweze kutambua changamoto zipi zimetukumba katika mfumo uliopita, tunazitatuaje ili mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani hilo tutalifanya, tutaitana, tutapewa maelekezo, tutatoa semina, lakini elimu bado ni kazi kubwa sana. Shida kubwa niliyoiona ya haraka ni watendaji wakuu kwenye vyama vya msingi, hasa makatibu. Kidogo pana shida. Nasema uongo jamani, eh? Kwa makatibu ni bora tuwaambie vyama vya msingi, tafuteni mtu mwenye ujuzi, mwenye elimu ya kutosha, mkamlipa mshahara akawafanyia kazi yenu vizuri, kuliko kutafuta watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo hilo nadhani tutalitekeleza. Lakini liko jambo la mwisho ambalo mheshimiwa mbunge amezungumza. Kuna baadhi ya watu inawezekana bado wanaufuta kidogo huko majumbani. Mimi natoa wito, pelekeni kwenye vyama vyenu, ulipotiwe, uingizwe ghala, mpewe hela. Kama kuna mtu ana ndoto kwamba kwa sababu umemaliza mfumo nitapitisha ufuta nipeleke Mbalizi, haitatokea. Mimi niwaambie kabisa, tutakukamata wewe na gari uliosafirishia tutalipeleka kwenye vyombo vya sheria. Hakika nawaambia, tunataka tuulinde mfumo kwa nguvu zetu zote. Pale Njelenje, mchungaji, hebu simama. Kulikuwa maneno maneno, watu wanasema ufuta uliobakia wataturuhusu. Waambie hatutaruhusu.
Bado yapo, bado yapo.
Mwambie hatutaruhusu. Wao ufuta wakatengeneze mboga nyumbani kwao. Fursa bado ipo. Kabla huu ufuta hujalipiwa, kabla huyo mnunuzi kampuni haijabeba ufuta, pelekeni kwenye vyama vya msingi, wavilipotishe huku, uletwe ghalani, mlipwe pesa. Kuendelea kung'ang'ania bado watu wanamuota nginga. Hata Yesu alifanya kazi yake akamaliza muda akaondoka. Lakini kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuja kuikomboa dunia, ndio maana bado tuna mpaka leo tunasema Yesu, Yesu alikuja akafanya kazi. Nginga ni nani? Bado watu wana ndoto za nginga, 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 nginga. Hiyo achana nayo kabisa, habari haipo. Na kule magetini hatuwaondoi wale watu wetu hata kwa gharama yoyote. Tumewapa magari na tunawalipa na night, wanalala huko, wanaendelea kuoa mpaka watu huko Kanga, mambo yanakwenda vizuri. Hawaondoki. Tunataka ufuta wote uripotiwe. Ukikamatwa, na naomba waheshimiwa madiwani msijihusishe. Maana utakuta mtu akikamatwa diwani anakwenda wewe mtu wangu, naambia afuate sheria. Leteni ufuta, utatoka nje. Labda msombelee kwa miguu usiku. Hapo hamna shida. Ukisombelea kwa mguu usiku, kwanza adhabu tu ya kutembea mpaka Mbalizi na kutosha. Lazima tuulinde mfumo. Hatulegezi kamba, hatulegezi. Leteni ufuta ununuliwe kwa mfumo upate hela yako. Jamani, mbona kuna faida nyingi? Hata ile methali inayosema aliyezoea kunyonga kuchinja hawezi. Jamani, kila siku unakula vibudu. Halalisha hata siku moja eti. Maki vya kunyonga si vimwagi damu. Unamnyonga kuku shingo na mnyonga. Sasa tunataka halali. Kwa hiyo nilikuwa nataka hilo niwaambie ukweli na ndio msimamo. Mkurugenzi, simamia hilo. Kama bajeti itafeli ya kuwaweka vijana pale getini, lete vifungu ni tubadilishe, tuendelee kuwaweka pale getini. Lakini mradi tumkamata hata mmoja, tumtaifishie ufuta na gari yake, ili watu waone kwamba kweli tuko serious. Haturuhusu ufuta kutoka. Mmeona faida hizi ndugu zangu, kuanzia mpepetaji, sijui mshonaji, sijui mpakiaji, sijui mwenye gala. Jamani, tunataka faida gani tena? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, tushirikiane tena kwa ajili ya mfumo wa mwaka mwingine. Baada ya maneno ya machache nasema kwa kikao cha leo, kwanza nikushukuru mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wako, mwenyekiti wa chama, katibu wetu. Kwa kweli mmetupa nguvu kama nilivyosema mbunge, sitaki kurudia. Tulisimama vizuri na chama. Pale waliposikia kelele walituita, tukawapa ufafanuzi, wakasema endeleeni.
Najua alivyoruhusu wa wilaya na wa mkoa nao ulishaturuhusu, maana ndio ilani yako. Lakini na hapa ndio tulipofika, tumekiheshamisha, tumekiipa heshima chama chetu cha Mapinduzi.
Bilioni 26.
Bilioni 26 sio mchezo. Na hizi za leo sijui itakuwa bilioni 27. Haijawahi kutokea tangu mimi niwe diwani kutoka mwaka 2000 na kitu. Hela zote tulikuwa tunawanufaisha watu wa Mbalizi.